Wasiwasi na hofu ya ubinafsishwaji wa bandari ya Mombasa ukiendelea kutanda.
Minus the current price.
Sasa usimamizi wa mamlaka ya bandari chini ya uongozi wa mwenyekiti Benjamin Tayari umepuuzilia mbali taarifa zilizoenea katika mitandao kuwa bandari hiyo itabinafsishwa. Hapa akifafanua, chini ya makubaliano watakodisha baadhi ya mali kwa wafanyabiashara wa kibinafsi ili kuongeza ukusanyaji wa mapato.
Zile habari ambazo zimekuja ama ambazo tumeziona kwenye magazeti na kwenye runinga kusema kwamba bandari ya Mombasa inauzwa si ukweli. Kuna tofauti kubwa sana ya nimesema kwa lugha ya Kimombo privatization na concession, ambapo tofauti ni kwamba privatization ni kama ambaye unapatia unauza ama unapatia mtu afanye hii biashara, lakini concession ni kwamba sisi hapa ndio landlord wa hii bandari ya Mombasa. Ile tunafanya tunakodisha mtu afanye biashara na sisi tunapata pesa, na pia hakuna kazi hata moja ambayo itapotea katika wale wafanyikazi ambao wanafanya kazi hapo. Mwanzo kuongezea ni kwamba tutakuwa na wafanyikazi wengi zaidi, na ndio maana nikatoa mfano kama wa Grain Bulk pale, tumewapatia nafasi ya kufanya biashara na sisi tunapata mapato kutoka hapo, na Grain Bulk wameandika watu zaidi ya 1,000 ambao wanafanya kazi.
Kufuatia agizo la Rais William Ruto la kuboreshwa kwa bandari na pia vifaa hitajika vya ufanyikazi, Tayari amedokezea kuwa ukuaji na uboreshaji wa kiteknolojia umepewa kipaumbele ili kurahisisha mawasiliano, ufuatiliaji na ukaguzi wa mizigo na pia kurahisisha kazi katika maofisi.
Acquisition of modern scanning equipment through PPP is ongoing. We'll continue having regular meetings with the chair and the CEOs so that we finalize this issue. And also, we discussed that we want this port to be digitized, and we want to report that procurement, installation and commissioning of modern ICT systems for the two corporations to meet the objectives of the required standards is also ongoing.
Aidha, usimamizi wa bandari unatarajiwa kuwa na kikao na washikadau na pia viongozi wa maeneo ya pwani ili kuafikiana baadhi ya vipengee vya makubaliano, ikizingatiwa kuwa baadhi yao walijitokeza wazi kupinga hatua ya KPA kuendeleza na kuendesha shughuli za bandari ya Mombasa.
Na nikasema ya kwamba tutakaa na viongozi wa pwani pamoja na MD wangu hapa na madirekta ili tuweze kuwaelezea ni jinsi gani na ni muda gani ambao tutafanya hiyo procedure ambayo tunafanya. Kwa hivyo ni mambo mazuri, si mambo mabaya kwa taifa letu la Kenya.
Fredrick Wambua, Undugu TV.